Michezo oye! Wote ni wanamichezo au mnasema tu oye? Jamani, nimesikia hotuba yenu na ninashukuru kwa kunikaribisha. Mwenyekiti, ushirikiano wenu na hao watu ambao wanaandaa michezo uwe kitu hiki, kwa sababu michezo hiyo mkiwaachia nyinyi viongozi wa michezo hawatakuwa na nguvu. Napenda ushirikiano huu uendelee, si lazima kwa hapa tu Arusha, popote pale, ili kuendeleza michezo ya riadha kama vile mpira wa miguu unavyoendelea. Mpira wa miguu leo hii watoto wadogo wanajifanyia mazoezi wenyewe, hawaambiwi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wamekusha endeleza ule michezo kwa siku nyingi. Mimi nilipoenda mara ya kwanza Dar es Salaam enzi ya koloni mwaka wa 60, 61 ilikuwa uhuru, mwaka wa 60 hakuna uwanja wa riadha Dar es Salaam. Tunatumia uwanja wa Muhimbili kwa michezo ya taifa. Hakuna uwanja, na timu ya mpira zilikuwa 4: Yanga, Simba ilikuwa ya Waarabu, sio hii sasa iliko. Alafu Pan Africa ya Morogoro, Coastal Union ya Tanga. Timu zilikuwa 4, lakini hakuna anayefahamu habari ya riadha Tanzania hii. Mimi nimeenda mara ya kwanza kwa michezo ya taifa Moshi, uwanja wa riadha wazungu wametengeneza, lakini wameweka moram hii ya barabarani, na wakati ule hamna viatu, unakwenda peku peku. Ukitoka uwanjani miguu yote imekuwa blister, unatoa maji. Hakuna anayefahamu mambo ya riadha. Kwa hiyo wazungu wamenipeleka kwenye michezo ya taifa baada ya kushinda maili 1. Nikapelekwa Nairobi mwaka wa 62. Mimi nilirudi kwanza nyumbani, baadaye wakaja kunichukua. Kuna michezo ya East Africa Nairobi, Kenya. Nilikimbia maili 3, nikaona wale watu wa Kenya wako fast, wana spidi kweli. Sikuweza kupata nafasi, nilipata nafasi ya 3. Michezo ilipoisha, sasa tunaanza marathon. Mimi nilikuwa peke yangu kutoka Tanganyika, sio Tanzania wakati ule, Tanganyika, enzi ya koloni, nchi hii inaitwa Tanganyika. Nilikuwa peke yangu, nikaingia kwenye marathon. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kwanza kwenye marathon.
Wakenya walilalamika, hii mtu natoka wapi? Tanganyika. Hii mtu hapana ya Tanganyika. Yaani wao wanadhani kwamba sasa michezo yote ni wao wanashinda, wengine hawapo. Ethiopia naye nimeenda, tumeenda wote na watu wa Ethiopia. Tuna mwaka unaofuata hiyo 62 nikaendelea, sikurudi nyuma, nikapelekwa kwenye michezo ya madola West Australia, Perth inaitwa sehemu hiyo, ndio nikawakuta wana michezo jinsi watu tume pamoja. Unapoenda kwenye shughuli fulani kimichezo, na pia ujifunze hali halisi ya kule. Wanariadha kule ni watu ambao wameendelea kwa muda mrefu, sio kama sisi ndio tulikuwa tunaanza. Mimi ndio nilifungua mlango kwenda Australia kwenye michezo ya madola, kwenye East Africa Marathon. Wasikilizaji, umri wangu leo hii mwezi wa 3 mwaka huu ndio nimefikisha miaka 88. Sasa na run na miaka 89 nitamaliza mwezi wa 3 mwaka kesho. Unaona ninapotembea na chuchumaa, hii ni kwa sababu ya riadha. Kule Mbulu milima ni kama hii Mount Meru, kuna kupanda, kuna kuteremka, kuna kupanda, kuna kuteremka. Sasa nimeanza hiyo mbio ndefu mwaka 62 na nilistaafu mbio hizo mwaka 76 nikiwa kwenye michezo ya Afrika Ufaransa, ndio nimestaafu, sikurudi tena kwenye michezo ya riadha, ila nilikuwa naongoza timu ya riadha. Katika timu ya riadha kuna mambo haya manne. Kuna mambo manne, viongozi tuelewane kabisa. Lazima mkimbiaji awe na nidhamu, awe na nidhamu. Ya pili, awe na maadili. Mambo mengine ni yeye mwenyewe, yeye mwenyewe awe anaheshimu mipaka kama mwanariadha. Ya nne, ulaji. Ulaji ni lazima sana, ulaji. Kwa hiyo mimi nawaomba kwa watu ambao sasa hivi wametambua riadha na wanashirikiana na viongozi wetu wa riadha, hiyo itawasukuma mbele. Tutakwenda, tutaongeza wanariadha. Msisahau huko kijijini ndio mahali watu walipo. Shirikianeni na utawala. Kwa hiyo kwa upande wa mpira Nimesema wale wamejiendeleza vizuri sana. Sasa hivi wana vilabu, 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 vilabu. Sasa ukianzisha riadha ukasema tunataka vilabu, vilabu kama vile mpira, hutaendelea kwa sababu haijafika bado. Sasa hivi ukienda wilayani hakuna kilabu cha riadha, hakuna. Sasa msifuate kama vile nchi iliyoendelea, au mfano mmoja wa mpira wa miguu imeendelea. Sasa hivi timu sio nne tena kama enzi yetu, viko vingi, zingine za mashirika, zingine za wapi, lakini zikikutana wanapata cream ya kitaifa. Sasa nyinyi mnapotaka pia kuandaa michezo ya taifa, lazima habari kule wilayani watu wanapata, mkoa unaanzia pale kwenye kata, kata wanaenda kwenye tarafa, tarafa kwenye wilaya, wilaya mkoa. Sasa mikoa ziko ngapi hivi? Hamwezi kupata mchezaji hodari hata mmoja kwenye mita 100. Mashindano yakiwepo kweli ya taifa, hatuwezi kupata timu nzuri ambayo baadaye tunaikoach